Sikiliza rafiki, leo kiburi cha elimu, kiburi. Leo tuna wasomi wengi, ni kweli ni wasomi, lakini sasa yaani kuna wasomi ambao kweli ni wasomi na anakuambia bwana, hata sisi tumesoma. Ndio umesoma, nani anakataa kusoma? Lakini shida kubwa ni hii. Sikiliza wewe mzee, sijui ni mwita unaitwa nani? Sikiliza, umesoma ndio, lakini umesoma nini? Na ndio maana nawaambia wewe uliyesoma, yani kwa mfano, yani mtu unakuta amesomea mimea, amesomea mashamba, badala ya kuliongoza kanisa na waumini kwenda shambani, amegeukia Biblia. Wewe ni daktari, badala ya kuongoza waumini wawe na afya kwa udaktari ambao Bwana ameruhusu, wanywe maji ya moto ya kuchemshika, wachemshike, waachane sijui na nini. Sielekeza kanisa kwa hiyo ajenda uliopewa. Leo tuna wasomi, tuna hasara tu. Yaani Mungu kukuita kama msomi mwenye sifa, anajua kanisa lake linahitaji watu wawe na maokoto, na wewe umesomea mambo ya uchumi, siwapeleke kwenye kutafuta shekeli. Lakini leo badala ya kuwapeleka kutafuta shekeli, mumekuja kuargue, mumekuja kubishana juu ya Biblia ambayo kwa uhalisia taaluma yake, pamoja na kwamba una Google lakini huna. Ni profesa sawa, si wa mimea? Kwani wewe ni wa biblical language, si wa mimea? Unajua mimi ni profesa sawa, si wa kutibu minyoo ya binadamu. Unajua mimi na PhD ya mimea. Sasa uhusiano wako na hii kitu ni vitu viwili tofauti.